Kumekuwepo na desturi hapa nyumbani Tanzania ambapo msanii anapomshirikisha msanii fulani, basi huamua ama huchagua kwamba ile video ambayo amemshirikisha huyo msanii iwekwe kwenye channel ya huyo msanii. Ana channel yake pia ya YouTube, lakini anachagua kwamba hii video niiweke kwenye channel yako. Unaona eh? Sasa kuna mifano mingi sana ambayo ipo ya aina hii kwamba msanii amemshirikisha msanii fulani, then anachagua kwamba video hiyo iwekwe kwenye channel ya huyo msanii. Kwa mfano, mifano mikubwa kabisa na inayofahamika ni pamoja na Innoss'B alipomshirikisha Diamond Platnumz kwenye Yope Remix. Aliamua kwamba video hiyo iwekwe kwenye channel ya Diamond Platnumz, japokuwa wimbo ni wa kwake mwenyewe. Tanasha alipofanya ngoma na Diamond Platnumz, aliamua huo wimbo ukae kwenye account ya Diamond Platnumz, japokuwa huu ni wimbo unaopatikana kwenye EP ya Tanasha Donatella, lakini aliamua kwamba Gere ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz ikae kwenye channel ya Diamond. Kuna huyu msanii wa nchini Cameroon anaitwa Stanley Enow ambaye alipomshirikisha Diamond Platnumz kwenye remix ya My Way, aliamua kwamba video hiyo ikae kwenye channel ya Diamond na sio kwenye channel yake mwenyewe. Kuna mfano wa hivi karibuni pia, Ray Vanny aliposhirikishwa kwenye remix ya Sukuma Ndinga na Rosa Ree. Japo kwamba hii ni ngoma ya Rosa, lakini Rosa alisema ni fresh tu ikikaa kwenye channel ya Ray Vanny. Mfano mwingine ni Gabu alipomshirikisha Mbosso. Gabu ni msanii wa nchini Kenya. Alipomshirikisha kwenye Mastori, aliamua hiyo video ikae kwenye channel ya Mbosso. Mfano mwingine ni Stamina, kwa mfano alipoamua kuiweka ngoma yake Asiwaze, alimshirikisha Atan kwenye channel ya Roma. Hii ni ngoma ambapo Roma hayupo kabisa, lakini aliamua tu hii video ikae kwenye channel ya Roma. Na mfano wa hivi karibuni sana ni Harmonize ambapo ameshirikishwa na Ibra katika wimbo One Night Stand. Aliamua Ibra huo wimbo ukae kwenye channel ya Harmonize. Kwa hiyo hii mifano ipo na imeshazoeleka kwa sasa. Nataka nikuambie kwa nini wasanii huamua kufanya hivi. Kwa sababu huwa kuna maswali mengi sana, wengi wakihisi kwamba sio uamuzi mzuri, wakati mwingine akihisi kwamba labda huyo msanii kuna kitu anakipoteza kwa kuweza kuiacha video yake ikae kwenye channel ya mwenzie, wakati yeye pia ana channel yake na angeweza kuiweka kwake. Sababu kubwa kwa nini watu hufanya hivyo, mara nyingi sababu kubwa kabisa ni kutake advantage ya ukubwa wa channel fulani. Kwa mfano, chukulie mfano wa account ya Diamond Platnumz, channel ya Diamond Platnumz ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 3 sasa hivi. Ina watu wengi ambao wako tayari kupokea chochote kitakachowekwa kwenye hiyo channel. Na ndio maana katika uamuzi ambao Innoss'B aliufanya wa maana kabisa ni kuweza kukubali remix ya Yope ikae kwenye channel ya Diamond Platnumz. Matokeo yake imekuwa kwamba hii imekuwa ni video, si tu kwamba ni video iliyotazamwa zaidi yake Innoss'B, lakini pia Diamond Platnumz. Kwa maana ya kwamba katika video ambazo Diamond Platnumz ameshiriki, basi Yope Remix ndio video ambayo ina views wengi zaidi, ina views nyingi zaidi kwenye YouTube. Ikiwekwa Septemba 7 mwaka 2019 hadi sasa hivi ina zaidi ya views milioni 88 na inaendelea na itafika mpaka milioni 100, kwa sababu kwa kipindi kifupi tu, hata mwaka haujafika, imeweza kufikisha zaidi ya views milioni 88. Kwa hiyo hapo unaona kabisa kwamba uamuzi huu umeweza kulipa, kwa sababu kama ingewekwa kwenye channel ya Innoss'B, mashabiki wa Diamond wangeenda kuitazama, lakini pengine isingeweza kufikisha views kama hivi ambavyo imeweza kufika. Lakini kwa upande wa video hii, sababu kubwa nyingine inaweza ikawa ni Innoss'B alikuwa anahitaji kuweza kupata kujulikana kwa mashabiki wa Diamond, hasa hasa hapa nchini Tanzania ama katika sehemu ambazo hakuwa anafahamika. Na kwa kuweka wimbo huu kwenye channel ya Diamond, alikuwa na uhakika wa kuweza kuwapata watu wapya ambao hawako naye kwenye channel yake ama kwenye peji zake zingine. Kwa hiyo lengo Jingine kubwa la kwa nini mtu huamua kuweka wimbo huo kwenye channel ya mwenzie ni kwamba anataka mashabiki wake, mashabiki wapya. Innoss'B alikuwa anataka mashabiki wa Diamond wamfahamu, na ndio maana akaamua kuiweka kwenye channel ya Diamond. Hivyo hivyo ilivyokuwa kwa Stanley Enow wa Cameroon. Aliamua My Way Remix ikae kwenye channel ya Diamond kwa sababu aliamini kwamba mashabiki wa Diamond wengi wao wakiwa wa East Africa wangeweza kumfahamu Stanley, na kweli hiyo imekuwa kitu ambacho kimetokea, ama hizo ndio results ambazo zimetokea. Halafu kingine ni kimaslahi zaidi. Maslahi kwa namna mbili. Moja, huenda project fulani mtu kaigharamikia yeye zaidi, kaweka mpunga zaidi yeye. Kwa hiyo ili pesa iweze kurudi na yeye ni mkubwa, akaona hii inabidi tuweke kwangu kwa sababu mimi tayari nina mashabiki wengi, mimi tayari na subscribers wengi, kwa hiyo tutarudisha huu mpunga haraka. Kwa hiyo uamuzi unachukuliwa kwamba niweke kwenye channel kubwa zaidi ili kuweza, moja, kwa sababu mimi ndio nimegharamikia video hii, lakini vile vile tutaingiza fedha kwa haraka ama tutarudisha fedha kwa sababu tutapata views wengi, tutapata watazamaji wengi zaidi. Unaona? Kwa hiyo gharama ya video iliyotumika, lakini pia tunairudisha zaidi, tutairudisha mapema kama tukiweka kwenye channel kubwa. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni sababu nyingine kubwa, na hii inaweza ikawa ni sababu kubwa zaidi kwa upande wa ngoma kama One Night Stand, ambayo tunafahamu kwamba kwa sababu Harmonize ni bosi wa Ibra, kwa hiyo yeye kila kitu anakigharamikia, na ukiangalia hiyo video ni moja kati ya video bora kabisa alizofanya Harmonize na of course Ibra. Kwa hiyo kwa kuona hivyo akaona kuliko kuiweka kwenye channel ndogo ni bora tuiweke kwangu, kwa sababu mimi nimo pia, mimi tayari nina mtaji wa mashabiki wengi, basi itakuwa ni rahisi zaidi video kufanya vizuri, lakini pia kupata views haraka ambao watatuongezea, watatufanya hii project iweze kulipa ama iweze kurudisha investment ambayo imefanyika. Kwa hiyo mara nyingi sana kwa upande wa Rosa Ree pia aliamua kuiweka hii video kwenye channel ya Rayvanny, na niliongea naye akaniambia sababu ilikuwa hiyo kwamba alikuwa anahitaji mashabiki wa Rayvanny, lakini pia kwa sababu channel ya Rayvanny ni kubwa na hii ni project yao ya pamoja. Kwa hiyo sio mbaya ikikaa kwenye channel ambayo ni kubwa tuweze kupata zaidi. Na mara nyingi sana hawa wasanii wanakuwa wanazungumza, wanakuwa wanaelewana kwamba pesa itakayoingia wanajua watagawana vipi. I hope kuna hiyo transparency, hasa kama ni wasanii ambao hawapo lebo moja, kunakuwa kuna huo uwazi kwamba tumeingiza kiasi hiki, kwa hiyo tutagawana hivi, ama wewe utachukua hiki, mimi nitachukua kiasi hiki. Sababu kubwa kwa nini wasanii huamua kuweka video zao katika channel za wengine ni hiyo kwamba moja ni kupata mashabiki wa huyo mtu ambao umeweka kwenye channel yake, hasa hasa kama ikiwa ni kolabo ya mtu wa nje, anawataka watu ambao wapo katika nchi hiyo. Huo ni uamuzi ambao huwa wanaamua kufanya. Na kwa mfano hata ilivyotokea kwa Rayvanny na Fatehi katika wimbo wao Pepeta, walichokiamua ni kwamba Rayvanny alikuwa anawahitaji zaidi mashabiki wa nje ya East Africa, lakini pia nje ya Afrika, kwa sababu Nora Fatehi anafahamika Canada, anafahamika India, anafahamika Marekani. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwa Rayvanny kuweza kupata new fans, na ndio maana licha kwamba waligawana budget kwa pamoja, yani kila mmoja alitoa kiasi kile kile, nusu nusu. Rayvanny aligharamika kwa kutoa fedha yake, lakini pia Nora Fatehi aligharamika kwa kiasi fulani, lakini makubaliano yakawa kwamba hii video ikae kwenye channel ya Nora Fatehi kwa sababu yeye tayari ana mashabiki wake wengine ambao wapo katika sehemu ambazo Rayvanny hakuwa anafahamika. Kwa hiyo huwa ni makubaliano ambayo watu wanaingia, na hakuna ubaya wote wa uamuzi huo kuchukuliwa, kwa sababu kila mmoja anakuwa ameridhia na uamuzi huu kwamba wewe, mimi nataka mashabiki wako, alafu wewe channel yako ni kubwa, weka kwako, alafu tutagawana tu kile kiasi ambacho makubaliano yamefikiwa. Unaona? Kwa hiyo mara nyingi sana huwa inakuwa hivyo, huwa inakuwa ni kwa nia nzuri zaidi. Lakini bahati mbaya ni kwamba kuna baadhi ya cases ambazo huonekana kama vile ni mnyima haki msanii fulani. Na kesi mbili zilizungumzwa sana. Unakumbuka kipindi ambacho Tanasha ameachia Gere ambayo Diamond ameshirikishwa na ikawekwa kwenye akaunti ya Diamond Platnumz. Kuna baadhi ya watu wakawa wanasema kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini isiwekwe kwenye channel ya Tanasha? Kwa sababu yeye ni msanii mpya, channel yake iweze kukua zaidi. Kwa hiyo wengi wakawa wametafsiri kama ni kitu kibaya. Kwa nini hiyo ngoma isingewekwa kwenye channel ya Tanasha ili kuweza kumsaidia aweze kukua zaidi? Lakini wao walikubaliana, wakaona kwamba ili wimbo uweze kufika mbali, ili uweze kupata mrejesho wa uwekezaji, ni vyema tukaweka kwenye channel ya Diamond kwa sababu yeye tayari ana watu wengi, na kwa sababu ni maridhiano ya watu wawili, hakuna shida yoyote. Unaona? Kwa hiyo as long as wao wawili wamekubaliana na wameona kwamba uamuzi sahihi ni kuweka kwenye channel ya Diamond, basi it's all good. Na mfano mwingine ambao umeleta ukakasi pia hivi karibuni ni pale Ibra aliporidhia kuweka wimbo wake One Night Stand ambao amemshirikisha Harmonize kwenye channel ya Harmonize. Baadhi ya watu pia wakawa wanasema kile kile, kwa nini Harmonize amekuwa selfish? Kwa nini asingeweka video hii kwenye channel ya kijana wake ili iweze kukua, ili aweze kupata subscribers wengi zaidi? Lakini sababu ni ile ile, hakuna sababu nyingine. Investment imefanyika kubwa, video wanaiona ni kubwa, inahitaji kupata views nyingi zaidi, na ukiweka kwenye channel ya Harmonize itapata views nyingi zaidi kuliko kama ingewekwa kwenye channel ya Ibra. Kwa hiyo sababu ni hizo hizo, unaona? Na as long as wao wamekubaliana na ndio wamiliki wa hiyo kazi, sisi hatuna haja ya kuanza kujudge sana, kwa sababu video unai access popote pale itakapowekwa. Hii kitu tutaiona zaidi na zaidi kwa sababu ya hicho ambacho nimekueleza. Ni katika kujenga zaidi, ni katika kuhakikisha kwamba hiyo project inafika mbali, na the best way ni kuiweka kwenye sehemu ambayo ina watu wengi zaidi. Kwa hiyo kwa mifano hiyo, bila shaka umegundua kwamba mara nyingi sana ya hiki kilichofanyika kimekuwa na mrejesho chanya kwao, kwa sababu views zimekuwa nyingi na hiyo project imeweza kufikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo lile lengo ambalo walikuwa wamedhamiria kulitimiza ni kweli limeweza kutimia, kwa sababu hizi project ambazo zimefanyika katika utaratibu huu zimeweza kufanya vizuri zaidi. Au wewe unaonaje? Hebu niambie maoni yako katika sehemu ya comment na subscribe ili kupata habari nyingi zaidi.